Habari za muda huu. Awali tunashukuru kwa TFF kutupa huu mwaliko wa kuja kwenye ofisi zao, lakini pia kwa ushirikiano wa jumla ambao TFF wamekuwa wanatoa kwa vilabu hasa Simba kwenye kufanikisha mambo yetu haya ya kimpira. Lakini la pili, naomba pia kumpa pole uchovu ndugu yangu Bumbuli, najua ametoka Nigeria. Nimewahi kwenda Port Harcourt alikokuwa ni mbali kidogo, kwa hiyo amekwenda amerudi, kwa naomba pole, amerudi, safari ilikuwa sio ndogo. Lingine ni wapongeze Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, wameonyesha walichoonyesha. Matokeo labda sio mazuri sana, lakini ndio michuano ya Afrika ilivyo. Michuano ya Afrika haina kufluke. Kama una timu nzuri unakuwa na timu nzuri, lakini pia wakati mwingine unahitaji bahati. Kama bahati pia kwa upande wako na kitu. Kwa hiyo mwakani nadhani tutakwenda pamoja. Kwa pia nitumie nafasi hiyo kuwapongeza Azam FC pamoja na Biashara ya Musoma kwa kwenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu mwisho wa siku haya ni mambo ya kitaifa na wote ambao tumeshiriki mashindano ya kitaifa ya kimataifa tunafanya hivyo kutetea bendera ya nchi yetu. Kwa hiyo nawatakia kila laheri Azam na Biashara kwenye hatua zinazofuata za mashindano ya kimataifa, ili baadaye tuendelee kulinda hizi nafasi ambazo tumezipata. Sasa kwenye dabi, Simba iko tayari. Mara baada ya tamasha la juzi la Simba Day, wachezaji walipewa mapumziko ya siku mbili, na leo timu inaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mechi yetu ya dabi, lakini pia na msimu unaokuja wa mashindano, kwa sababu baada ya dabi tunakaa siku tatu tunacheza na timu ya Biashara pia kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo haya sio maandalizi kwa ajili ya mechi ya Ngao ya Jamii, lakini maandalizi, tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya msimu wote ujao wa mashindano ya ndani na yale ya kimataifa. Kwa hiyo timu yote iko salama, hatuna majeruhi mpaka sasa, na tuna nafasi hii kuomba washabiki wa Simba ambao katika kipindi cha wiki tatu zilizopita wametuonesha vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwanza kwenye Simba App Clifford tumeshazidi watu zaidi ya 120,000, watu ni wengi na tuliwaambia ingieni, wameingia. Katika manunuzi ya jezi mpya za Simba tumeweka rekodi mpya ya mauzo ya jezi, na juzi katika Simba Day tumeona uwanja umejaa saa 7:20, tiketi zote zimemalizika, pamoja na kwamba siku moja nyuma karibu masaa 5:30 hakukuwa na tiketi iliyouzwa kutokana na shida ya ukosefu wa N-card, lakini bado saa 7:20 uwanja mzima tukawa tumeuza tiketi zote za kujaza uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kwenye mechi ya watani wa jadi, natoa wito kwa shabiki wa Simba tuendelee na utaratibu wetu ule ule, tukae tiketi mapema, twende tukatazame mpira. Kwa upande wa viongozi na benchi la ufundi tumepata muda mzuri wa maandalizi. Tumecheza mechi na Mazembe, tumecheza mechi na FAR Rabat ya Morocco, na mlio wakati pre-season pia tumepata mechi zingine za ndani ndogo ndogo. Kwa hiyo timu iko tayari, tunasubiri dakika hizo 90, na baadaye kama dakika zitakuwa hazitoshi zitakazoongezeka ziwe za penalti au kama kutakuwa kuna dakika zile 30 za nyongeza, timu iko tayari. Hatuna pressure kwenye hiyo mechi. Tunatarajia kwamba kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tuna uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri kwenye hiyo mechi, na hatupendi kuwapa pressure wachezaji. Nadhani wachezaji wa Simba na mwalimu wanajua cha kufanya na wenyeji wetu kwa kuja kwa wingi katika mechi hiyo ya watani wa jadi. Kwa hiyo nawakaribisha Jumamosi, nawakaribisha katika mechi ya watani wa jadi. Asanteni sana.
Asante Kamwaga.